Kufanya maamuzi ngazi ya familia na hata katika nafasi za uongozi za taasisi mbalimbali. Aidha, vijana wetu wa kike hasa wasichana wanabakwa, wanapata mimba za utotoni na ndoa za mapema, vitu ambavyo vinazima ndoto za watoto wetu wa kike. Matendo haya yana madhara makubwa katika maendeleo ya wanawake na watoto na kurudisha nyuma jitihada za maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mambo yote tuliyoeleza hapo juu, wanawake tuna mikakati ifuatayo. Moja, kuhamasishana wanawake kwa wanawake kushiriki kikamilifu katika uchaguzi ujao na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Kuhamasishana katika kuongeza idadi ya wanawake katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kuwalinda watoto wa kike dhidi ya mimba na ndoa za utotoni. Nne, aidha tunaahidi kuwahimiza watoto wa kike kuhudhuria shuleni na kuhakikisha kuwa tunashirikiana na walimu kusimamia maendeleo ya elimu ya watoto wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kuhitimisha kwa kukushukuru kwa kutusikiliza na tunakukaribisha katika maadhimisho mengine yatakayofanyika mwakani. Ni sisi wanawake wilaya ya Mbarali.
Asante sana. Hiyo ni risala ambayo imesomwa na mwanamke huyu ikiwasilisha wanawake wa wilaya ya Mbarali. Makofi kwake.
Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Kwetu chapa kazi na umahiri, tunatupilia mbali, hofu haikwamishi. Tuendelea na kazi kwa ujasiri na imani.
Haya, asante sana. Risala imeshakabidhiwa kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbarali Ruben Mfune. Kinachofuata sasa hivi ni shairi kutoka kwa shule ya msingi Majenje. Wakati huo huo wimbo kutoka Mshikamano Sekondari mtajiandaa, na mwisho tutamalizia na hotuba kutoka kwa mgeni rasmi. Shule ya msingi Majenje, karibuni kwa shairi. Asante DJ, asante. Naomba watu wawili hapo waje na hizo mic mbili tusaidiane kwa ajili ya watoto hapa. Mwenye mic na ile nyingine tafadhali.
Salamu zenu nawapa, salamu zenu nawapa wote mliotufikia. Eneo letu ni hapa, ni leo nawaambia, hapana cha kuogopa, mlio mbali sogea. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Mama ni mama, nasema hakuna wa kufanana, kazi nyingi hujituma, kulima hata kushona. Mwanamke aliyesoma wazi siku ya jana, kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Pongezi kwa serikali kwa kulitambua hili, ofisi za serikali ona zilivyo mahiri, wameondoa umbali, mwanamke ni hodari, kizazi cha haki sawa, maendeleo.
Wamekuwa na umoja kwa vikoba hata benki, hawapendi ngoja ngoja, wapambanaji ni wengi. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Mama wa mwisho kulala na wa kwanza kuamka, familia zile bora, chachu mama sio kaka. Mama wewe ukilala kuna wa kuamka. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Uchaguzi mwaka huu tukumbuke hili pia, ni uchaguzi mkuu, viongozi jipatia, mwanamke ngazi kuu, hakuna wa kukosea. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Tutakataa korona, ukimwi na malaria, kwa juhudi kupigana yeyote kuondoa. Serikali shikamana, Afrika na dunia. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Hapa mwisho tumefika, mama kumuelezea, jamii ilikumbuka uhuru kumpatia, shuleni kumpeleka, ufahamu jipatia. Kizazi cha haki sawa, maendeleo kwa jamii. Hapa mwisho tumefika, mama kumuelezea, jamii ilikumbuka uhuru kumpatia, shuleni kumpeleka, ufahamu jipatia. Kizazi cha haki sawa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Makofi kwa watoto.
Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha. Ukisema umetenda. Bahari Shamu Israeli, uliwavusha utumwani.
Haya.
Watumishi wako
DJ, asante DJ.
yote
Asante kwa walimu mnaoshirikiana na wanafunzi hao kwa shairi hilo zuri. Inayofuata sasa hivi ni ugawaji wa vyeti kwa wadau waliofanikisha maadhimisho haya.
Asante ndugu mgeni rasmi, kama tulivyoeleza hapo awali kwamba sherehe hii imechangiwa na wadau mbalimbali waliogusa mifuko yao, wametoa nguvu zao, wametoa mali za fedha na za vifaa na kila kitu mpaka tuko hapa leo. Inawezekana bila wao mafanikio haya tusingefikia. Kwa hiyo kwa kuwashukuru ofisi yako na halmashauri, tumeandaa zawadi kwa ajili ya kuwapongeza na kuwatia moyo ili waendelee kushirikiana na serikali na kujitoa kwa namna walivyofanya. Lakini pia vyeti hivi havitatosheleza kitu, ni alama tu ya kuwashukuru. Pia tunatoa hamasa kwa mashirika mengine ambayo hayajaguswa kuguswa katika mambo haya. Sio lazima kila kitu kiandaliwe na serikali. Nafikiri leo tumejifunza kwamba kumbe hata mashirika yasiyo ya serikali, watu binafsi wanaweza kuandaa na mambo yakafanikiwa. Asante sana, naomba Bita upite mbele kusoma majina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nitaomba nikusomee orodha ya watu au wadau 19. Katika hawa kuna mmoja atakayepata cheti cha pongezi ambaye ameshirikiana na serikali halmashauri ya wilaya Mbarali kufanikisha maadhimisho haya, na wadau 18 watapata cheti cha shukrani kila mmoja. Kipekee tutambue shirika la Save Life Organization of Tanzania SALIOTA. Mwakilishi Asonge mbele kupokea hicho cheti kwa niaba ya shirika lake. Agricom Africa Limited. Mwakilishi wa Agricom Africa Limited. Bahati K Ndingo. Baraka FM 107.7 Radio. Baraka FM Radio. Bomba FM 104.1 Radio. CCT Strong Women Program Mbeya. Coca-Cola Kwanza Limited. Coca-Cola Kwanza. Kwa niaba Benki ya CRDB Mbarali. Benki ya CRDB Mbarali. Mwakilishi wa benki ya CRDB. Elimisha. Naona huyo hayupo. Elimisha. Engineer Ayubu Miaule. Mhandisi Ayubu Miaule. Igumbilo Girls Secondary School. Shule ya sekondari Igumbilo ya wasichana. Shule ya sekondari ya wasichana ya Igumbilo, mwakilishi. Shule ya sekondari Igurusi. Igurusi Secondary School. Kanisa la Pentecost Holiness Mission Igurusi, PHM Igurusi. Mheshimiwa Hawa Miraj Kiwele.
Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naona niingilia hata katikati ya ratiba. Kwa kweli sijaamini, sijakubali, lakini ndio ukweli kwamba kwa kweli kwa kushirikiana na Igurusi nimeweza, bila wao nisingeweza. Asanteni sana.
Benki ya NMB Mbarali. Mwakilishi benki ya NMB Mbarali. NMB niliwaona hapo wanatoa huduma. Mwakilishi wa NMB Mbarali. Kanisa la Moravian Rujewa. Kanisa la Moravian Rujewa. Kanisa la Moravian Rujewa. Upendo Bayona, mwakilishi. Hao wako Dar es Salaam, mwakilishi. Upendo Bayona. ODC ya Igurusi. Mwisho lakini si kwa umuhimu ni Zabibu Nuro.
Zabibu. Haya ni maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani yanayofanyika katika shule ya msingi Majenje, liwa na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali kwa kushirikiana na SALIOTA Organization. Lakini mgeni wetu rasmi kwa siku ya leo ni mkuu wa wilaya ya Mbarali Mheshimiwa Reuben Mfune. Tukio linalofuata sasa hivi ni hotuba na namkaribisha mkurugenzi mtendaji aweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Mheshimiwa Mkuu wetu wa wilaya ya Mbarali Reuben Mfune, viongozi mbalimbali mlioalikwa, wananchi na haswa mama zetu ambao leo ni siku yao, mimi niwapongeze kwanza kwa jinsi walivyojitokeza, na nimeona wako tunaita wanawake kwa sababu wakina mama bila wao sisi hatupo, lakini wana uvumilivu mkubwa kwetu sisi, sio baba tu, lakini hata wakiwa vijana wengi hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulipokulia vijijini, kama yuko mtoto wa kike, wewe ilikuwa ni marufuku kuonekana jikoni. Kwa hiyo maana yake ukiwa wewe na dada yako shughuli za jikoni alikuwa anafanya yeye. Mimi binafsi nimesonga ugali mara ya kwanza nimemaliza form 4. Na hiyo ilikuwa wanasafiri watu wote, sasa nitabaki peke yangu, sasa itakuwaje? Kwa hiyo ikanilazimu lazima nijue kupika. Lakini dada zangu wao walijua kupika tuko darasa la pili. Kwa hiyo utaona jinsi wakina mama wao wanawafundisha watoto mapema shughuli zao. Kwa hiyo unakuta shughuli za kina mama zina mwegemeo wa nyumbani. Kwa hiyo muda wote wakina mama wamekuwa tangu mwanzo, na hata mtoto mdogo wakiwepo ambao wamezaliwa siku moja, mtoto wa kike na wa kiume, mtoto wa kike atakuwa na akili za haraka haraka kuliko sisi kwa sababu ya maumbile. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa siku yenu ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliomba niyaseme haya kwa sababu sitakuwa na nafasi nyingine ya kusema, lakini nitakuwa ninanyima fadhila kama nitashindwa kuwapongeza wakina mama, kwani tunatokana na wao na wao ndio wanatufanya tuwepo. Kwa hiyo niwashukuru sana, na mimi nichukue fursa hii kukaribisha ili uweze kuhutubia hadhara hii ambayo wengi wana hamu ya kukusikia ukiongea, na wao wamekuwa wakiimba katika mashairi mengi kwamba wanawake tunaweza bila kuwezeshwa, lakini niwaambie tu kwamba tutaendelea kuwawezesha katika ile mikopo ya Mheshimiwa. Kwa hiyo pamoja na kutuambia haya, hatutaacha kuwawezesha 10% yenu mnayotakiwa kupata katika ile 10%, ile 4%, pamoja na kusema mbele ya watu watu wote ni mashahidi hapa kwamba walisema wanaweza bila kuwezesha. Kwa hiyo nilikuwa naongea na mgeni rasmi kwamba je, tuwape tu walemavu na vijana, lakini tukaona hapana, haya ni kuyatia moyo wengine. Kwa hiyo jamani, ile 4% ipo, msiwe na wasiwasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe.
Mbonene. Igurusi oye! Mbarali oye! Wakina mama oye! Haya mama, ujumbe umefika. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Mbarali, mwakilishi wa katibu tawala wa wilaya yetu ya Mbarali, mkurugenzi, wakuu wa idara pamoja na watumishi wote wa halmashauri, viongozi wa dini mliohudhuria hapa, waheshimiwa madiwani, wawakilishi kutoka taasisi mbalimbali, taasisi za fedha pamoja na taasisi binafsi, wawakilishi kutoka kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali, wanahabari mliohudhuria hapa.
Wanaigurusi, mabibi na mabwana, habari za mchana huu. Nadhani kila mmoja amefurahi kuwepo hapa. Uongo kweli? Imefana haijafana? Ndugu Wanaigurusi, nafikiri katika sherehe ambazo nimehudhuria ikawa kubwa na nzuri, hii ni mojawapo, imekuwa kubwa sana na ni nzuri sana. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote afya njema na kukusanyika katika viwanja hivi vya shule ya msingi Majenje tukiwa kwa wingi kabisa pamoja na wote ambao wamesherehesha leo. Hongereni sana sana kwa kufika. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza sana mkurugenzi na wale wote ambao ameshirikiana nao katika kufanya jambo hili liwe katika sura ambayo tumeiona. Lakini kama vile ambavyo vyeti vimetolewa, tulipongeze kwa dhati shirika la SALIOTA kwa kazi kubwa ambao wameifanya kuhakikisha shughuli hii imekuwa kubwa na nzuri sana sana. Lakini naomba pia nichukue fursa hii kuwapongeza wote waliosherehesha hapa leo, walioimba mashairi, nyimbo, msanii wetu ambaye ameimba nyimbo mbalimbali, lakini pia wale ambao wamefanya maigizo, kila mmoja amefanya vizuri sana. Hongereni sana sana. Binafsi nimefarijika sana kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani yanayofanyika kiwilaya hapa viwanja vya shule ya msingi Majenje hapa Igurusi. Na nikiri mwenyekiti pamoja na wengine, sijawahi kubahatika kuhudhuria sherehe yoyote toka nikiwa hapa Mbarali. Kwa hiyo leo niseme ni sherehe yangu kubwa na ya kwanza kuhudhuria nikiwa pamoja nanyi wakina mama au wanawake wa wilaya ya Mbarali. Kama mnavyofahamu, leo ni siku ya kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, Tanzania ikiwa ni moja ya mwanachama wa Umoja wa Mataifa iliyoungana na mataifa mengine duniani katika kuadhimisha siku hii muhimu. Tunaadhimisha siku ya mwanamke duniani kwa lengo la kutathmini mafanikio yaliyofikiwa kimaendeleo, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Na kama mlivyoona kwenye risala au mlivyosikia kwenye risala kuwa mnahitaji mabadiliko kwenye mambo yafuatayo, yani fursa sawa katika elimu, katika ajira, ushirikishwaji katika vyombo vya kutoa maamuzi kama vile halmashauri ya kijiji, mabaraza ya maendeleo ya kata, baraza la madiwani, bunge na kadhalika. Lakini kama vile ambavyo mliwasikia wasanii hapa wanaongea, hakuna kitu ambacho kinaenda bure bure. Sawa ndugu zangu, kama tunataka usawa kwenye udiwani, kwenye ubunge, ni lazima tugombee. Hakuna atakaye kuja kukufuata nyumbani kwamba leo wewe umekuwa diwani, leo umekuwa mbunge. Kwa hiyo huo usawa tunaoutafuta, usawa ambao tumekuwa tukiuzungumza siku zote, kila mmoja aone kwamba anatakiwa kujitokeza kuchukua fomu ya kugombea katika ngazi husika. Kwa mshikamano mlioonyesha kwa shughuli mlizozionyesha katika kilele cha maadhimisho, mmeonyesha kweli mnaweza. Hongereni sana kina mama. Ni kweli mmefanikisha maadhimisho haya bila kujali tofauti zetu tulizonazo za kikabila, za kidini, za kadhalika. Wote tuko hapa na viongozi wetu wa dini wanatuongoza. Kwa hiyo naomba wana Mbarali, wana Tanzania, siku zote tuwe hivi wamoja ili tuweze kusonga mbele. Aidha, baada ya kutoa shukrani zangu, napenda sasa niwarejeshe kiufupi kwenye kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye. Sasa nimegusia tu yale ambayo yanatuhusu kwamba tunatafuta usawa wa kiuchumi, wa kisiasa na kadhalika, lakini Tanzania ya kesho itajengwa na sisi wote tukizingatia usawa wa jinsia. Dhima kuu ya kauli mbiu hii inaendana na nia ya dhati ya serikali ya awamu ya tano ya kujenga Tanzania yenye usawa wa kijinsia na mchango wake katika kuleta maendeleo endelevu kwa watu na jinsi zote na rika zote ili kuelekea uchumi wa kati wa Tanzania ya viwanda. Aidha, kauli mbiu hii inatoa msukumo wa kuhakikisha kuwa maeneo ya vijijini hayaachwi nyuma katika kujenga na kunufaika kiuchumi wa viwanda kwa kuzingatia usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tutamke, lakini neno kubwa ni kwamba tushiriki, kwa sababu kutamka ni moja, lakini bila kushiriki itakuwa ni kazi bure. Pia kauli mbiu hii inasisitiza kuwajengea wanawake uwezo wa kitaaluma, kibiashara, upatikanaji wa mitaji, masoko na mikopo ili waweze kushiriki kwa usawa wa wanufaika wa fursa zinazotolewa na taasisi pamoja na sisi kama serikali. Kwa hiyo niwaombe tusiwe nyuma katika elimu, tuhakikishe mtoto anapelekwa shule. Lakini kitaaluma, kwa maana ya kwamba lazima ukimaliza elimu ya kawaida ya msingi na sekondari, nenda ukapate ujuzi wa kufanya kazi fulani. Ukishapata ujuzi, basi shiriki kufanya kazi hiyo, ndio tutakuwa tunaelekea kwenye usawa ambao tunautafuta. Lakini tukiendelea kuzungumza, tukaendelea kupiga porojo, haiwezi kutusaidia na hatuwezi kufanikiwa. Nimesikiliza risala yenu, inaonyesha juhudi za wilaya katika kutatua changamoto kwenye sekta ya afya, maendeleo ya jamii, ukatili wa kijinsia, uwezeshaji wa wanawake na watoto katika maeneo yafuatayo. Moja ni ukatili wa kijinsia na unyanyasaji katika familia. Tumeona mabango yaliyoko hapa. Niwaombe wakina baba mlioko hapa na wengine ambao hamko hapa, mnaonisikia kupitia Bomba FM, kwamba jambo la kunyanyasa mwanamke limepitwa na wakati. Na huo nafikiri kwa lugha rahisi niseme utaendelea kuwa mshamba siku zote kama utaendelea kuona kwamba mwanamke ni mtu wa kumpiga, ni mtu wa kumnyanyasa na hana haki yoyote. Kwa hiyo hili tuendelee kulikemea. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi hapa upo, tuendelee kulisemea katika maeneo yote.